Biashara ni Philip Omondi. Tuanze na siasa. Naibu Rais Rigathi Gachagua amemwomba msamaha Rais William Ruto na wabunge ambao wanashikilia msimamo wa kumng'atua mamlakani. Akihudhuria ibada maalum ya Jumapili katika madhabahu iliyo makao makuu ya naibu rais eneo la Karen, alitoa wito wa maafikiano, huku Rais William Ruto ambaye alikuwa amehudhuria ibada katika kanisa la AIC Milimani hapa jijini Nairobi akikwepa kuzungumzia swala hilo. Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Majuto ni mjukuu huja baadaye, na naibu rais Rigathi Gachagua anajutia. Akikabiliwa na jinamizi la kubanduliwa afisini, Gachagua amemrai Rais William Ruto kumsamehea iwapo amemkosea.
So my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me.
Hata hivyo, Rais Ruto ameendelea kujitia hamnazo kuhusu masaibu anayokabiliana nayo Gachagua. Akihudhuria ibada katika kanisa la AIC Milimani, rais alikwepa hoja ya kutimuliwa kwa naibu wake.
In everything that we do, in business, in service, in leadership, that we may seek to know God's will and to pursue and attain and to ask God to help us to achieve that which is in His perfect design and destiny.
Kimya cha Rais William Ruto kikifasiriwa na wengi haswa wandani wa Gachagua kuwa yeye ndiye msukumo fiche kwenye harakati za kumng'atua Gachagua kupitia hoja bungeni. Wabunge 291 wameidhinisha pendekezo la kumng'atua naibu rais, wengi wakishikilia msimamo kwamba mienendo yake inakiuka maadili ya uongozi.
To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you or wronged you, find it in your heart to forgive me.
Gachagua sasa ameelekeza matumaini yake kwa mahakama, ikibainika kuwa idadi kubwa ya wabunge wameweka wazi ari yao ya kumbandua.
We have competent men and women in our judiciary who I believe will uphold the Constitution, protect it with their zeal, and always uphold and protect the will of the Kenyan people.
We can believe God to calm the storms. And they will become. You, this place, you have been told by the Father of Faith, every time there is trouble, we come here.
Iwapo bunge la taifa litaidhinisha hoja hiyo, itawasilishwa katika bunge la seneti kule ambako kesi hiyo itaamuliwa. Jeff Kirui, KTN News.
Huku hayo.